Na mara nyingi watu hawa wa uchawi huu utawaona wanapita mashuleni na katika sehemu mbalimbali, katika maholi, wakifanya baadhi ya vitu ambavyo ni khariqul adat, ni kinyume na kawaida ya kibinadamu. Utamwona mtu mathalan anaweza kumchinja mtu akamkata kichwa akakitenganisha, katika mtazamo wa watu wanavyoona. Anaweza mtu akala ndizi akamwambia, akampasua hapa, mara ndizi yatolewa, mara achukua makaratasi afanya fanya hivi, atoa pesa, mara sio fanya hivi na hivi, mara atoa moto mdomoni, achukua chuma aingiza hapa, chatokea huku, mara atafuna misumari, mara atafuna viwembe na nini, yani balaa tu, balaya. Ha? Hii yote ni katika asihr, ni katika sihr na ni katika mambo yasiyofaa. Na kisa cha Jundub bin Ka'bi kama wanavyoeleza ulama muhaqiqun, na sio Jundub bin Abdullah al-Bajali kama watu wengi wanavyosema. Huyu bwana aliwapitia watu siku moja, inasemekana ni pande za Iraq, akamkuta sahir anacheza, anamchezea mtoto. Yaani dhahiri inasemekana kwamba alikuwa akimkata kichwa, kisha akimpangusa kile kichwa anakirudisha, anakiweka mahala pake. Anasema subhanallah, yuhyi mauta, huyu bwana anahuisha watu waliokufa tayari. Yule bwana aliposikia habari ile, Jundub bin Ka'b, sio Jundub bin Abdullah al-Bajali, alipoona habari ile anaoifanya, watu wamekusanyika kwamba huyu anahuisha wafu, akachomoa upanga wake, fasalla saifa, akauchomoa upanga, fadaraba unqa, akamkata shingo yake yule bwana, kisha akasema falyuhyi nafsahu al'an, na haiuishe nafsi yake sasa tuone. Habari hizi amezitaja Al-Bukhari katika Tarikh al-Kabir, Al-Khallal katika Ahkam Ahli al-Milal war-Ridda, kadhalika Ibn Qani fi Mu'jam as-Sahaba, kadhalika At-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir, kadhalika Abu Nu'aym katika Ma'rifatu as-Sahaba, Al-Hakim katika Al-Mustadrak, Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, si katika Al-Mujtaba, na kadhalika Al-Imam Ad-Daraqutni katika As-Sunan. Na kisa hiki amesahihisha isnadi yake Al-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika silsila Al-Imam An-Nasai amesema Al-Kubra. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani amesahihisha kisa hiki katika isnadi yake katika silsila al-ahadithi dhaifa juzuu ya 3 ukurasa wa 641. Umefahamu? Jambo la pili, jambo la nane, maana itabidi tuende haraka haraka namna hii. Mudhaharatu al-mushrikin kama itawezekana. Falyuadhdhin al-muadhdhin. Barakallahu. Tawaffuru ash-shurut wa intifa'u al-mawani', lazima sharti zote zitimie na vigezo vyote vile vizuizi vyote viondoke, alafu hukumu itapitishwa ya takfiri. Na hili si jambo ambalo analiweza kila mtu, ikawa kila mtu katika watu eti ana haki ya kumkufurisha anayemtaka, akamuingiza kwenye Uislamu anayemtaka. Sasa hivi kamuingiza, akimsifia alafu amtoa. Mathalan akiwa amemuudhi akamtoa kwenye Uislamu, akimfurahisha amuingiza tena kwenye Uislamu. Hakuna mambo hayo kwamba mtu kila mmoja ana mamlaka ya kufanya namna hiyo. Masala haya hurudishwa kwa watawala, kwa ahlul ilmi, kwa qudhat. Wao ndio wanatoa hukumu juu ya murtad, si kila mtu. Fulani ashakuwa murtad. La, haya yanarudishwa kwa nani? Kwa ulatu al-umur, kwa maana kwa qudhat, kwa ahlul ilmi. Wao watamuita, watamuhoji, kwa sababu kuna kuhoji pia wakati mwingine. Mfano kadhia ya kuhoji kama ipi? Kadhia ya Hatib ibn Abi Balta'a, sahaba Hatib bin Abi Balta'a alipoandika barua akavujisha siri za Waislamu. Waislamu wamekaa vikao siri kwamba Maka wataivamia, watakwenda vipi, wataingiaje. Siri ile yeye hakuiweka, akaandika barua kwa watu wa Maka kwamba aandike washirikina, jeshi laja huko, kwa hiyo siku fulani siku fulani, nyinyi kaeni tayari tayari, kuna jeshi linakuja, Muhammad na watu wake watakuja. Yeye yuko katika Uislamu, sio? Barua akampa mwanamke, ipeleke Maka hii haraka kwa watu wa Maka. Mwanamke akatoka naye, wahi ukaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma sahaba Ali bin Abi Talib na mwenzake wamfuate mwanamke, wakamkamata, wakaichukua barua, ikaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikathibitika kwamba yeye kaandika barua ile kwa wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Na iliposomwa mbele yake akakiri kwamba kweli kaiandika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa hukumu moja kwa moja kwamba maadamu kaandika basi huyu kafiri. Na Umar aliomba ruhusa ampige upanga pale amkate kichwa kwa sababu ashakuwa mnafiki huyu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza, akamuuliza ma hamalaka ala ma sana'ta ya Hatib, jambo gani limekupelekea kwa hayo uliyofanya ewe Hatib? Anataka kujua sasa. Kwa mambo mengine huwezi kutoa hukumu moja kwa moja kisha kuwa mnafiki murtad, la, lazima utake istifsar, imekuwaje? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umesema hivi? Na yule akajielezea kwamba ya Rasulullah, mimi sikukusudia kuuchukia Uislamu wala kuupa nguvu ukafiri, isipokuwa mimi kule kuna maslahi yangu. Akataja mambo ya kidunia, kuna mali kule na hakuna mtu mali wangu wa kuhifadhi. Najua kuna watu wengi wana mali zao wamewaachia jamaa zao wa kuzihami, mimi sina mtu huyo. Kwa hiyo nimeona kwamba nitoe tahadhari ile ili mali yangu ipate kwa hiyo akawa ana maslahi binafsi tu katika dunia, hayafungamani na masala ya nini, ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza asiuawe, na katika hoja alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu huyu anahudhuria vita vya Badr. Ufahamu? Kwa hiyo masala ya kutoa kwamba kafir mara kesho Muislamu mara kadha, ikawa unamuingiza unamtaka, unamtoa unamtaka, hili jambo haliko katika mamlaka yako kwamba fulani kashasema. Hili jambo ni katika mamlaka ya ahlul ilmi wa ulati al-umur min alqudat, miongoni mwa makadhi na wengineo katika watu wa dini, rijalu din. Wallahu a'lam. Al-adhan. Man istahza bi shay'in min dini rasul